Pate mirindimo ya kisiasa na mwanahabari wetu Edward Nyamu.
Naam, ngoma ya kisiasa ikianza, hata viziwi hujifanya wasikia. Na kama ni ngoma, basi ni ngoma tucheze.
Mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwenye uga huu. Dakika yetu sasa dakika kuungana.
Ubabe wa Mlima Kenya unaendelea kuibua hisia mseto. Je, itakuwa ni Kindiki au ni jamaa wa one term? Lakini kulingana na ground, kiongozi yupo.
Huyu Kasongo anasema ati ndiye mkubwa ya mlima. Ni uongo si uongo? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nani kiongozi wa Mlima Kenya?
Hali ya kisiasa nchini inaendelea kupamba moto, huku vigogo wa kisiasa wakiendelea kupimana misuli ya usemi, umaarufu na ushawishi wa mamlaka. Katika kona moja, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anaonekana kukaza mkamba wa uaminifu wa Mlima Kenya, huku katika kona nyingine naibu rais Kithure Kindiki akichora ramani ya kisiasa kwa hatua za kimya kimya. Je, tutamsikiza nani?
Hapa kwetu anapatia mtu ya soprano alete maharagwe. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Wewe mtu ya soprano hapana tumiwa na Kasongo vibaya, si ndio? Patiwa mali ya maana uletee watu ya Chuka, hapana letea hao maharagwe, ndio tumbo yao inaguruma.
Wako na madharau kidogo kidogo, hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend,
Haya, acha tusikie ya Rais Ruto. Umejipanga aje kukabiliana na hawa majamaa?
Hawa majamaa hawa nitawashughulikia asubuhi na mapema. These ones. Hawa hakuna mahali wanaenda hawa. Mimi nawaambia ukweli.
Wewe Ruto, kwa sababu ya kugusa mlima, will make you a one term president. Utaenda nyumbani. Harambee! Harambee!
Hata hivyo, sauti kutoka upande wa mandani wa Rais Ruto zinasikika wakimtaka Gachagua kufuata mkondo wa maendeleo badala ya kueneza hofu ya kisiasa.
Huyu Wamunyoro tumefukuza yeye kutoka kwa kiti, ashikane na Kalonzo. Hata sisi tukifunga macho wanaweza kutushinda. Hata ukifunga tu macho hivi, yani ukae tu hivi, watatushinda wakipigia wapi?
Ati mtu ashike kabila hii, mwingine kabila ile, ati msumbue Kenya. Hakuna Wakenya watawapea nafasi kutumia siasa ya ukabila.
Mimi ningependa kuambia Ichung'wah kwamba usidhanie Wakenya kunyamaza ati hao ni wajinga. Wakenya wamenyamaza kwa sababu wanajua tarehe 25 ndio utajua haujui.
Turejee mlimani. Eti Kindiki umesema Gachagua hakutishi, basi umejipangaje kutuliza huyu jamaa?
ulisikia watu wengine wananiita mtu ya yes sir. Si ulisikia wakisema hivyo? Hiyo ni kweli, kwa sababu kwanza mimi naheshimu rais, ndiye mkubwa wa nchi na mimi ni makamu wake. Niendelee kuheshimu rais. So hiyo yes sir, mimi nimekubali. I have no problem.
Kwa muda sasa Gachagua amekuwa akitumia jumbe za moja kwa moja na nyingine kwa mafumbo, akitaka Mlima Kenya usisahaulike katika ulingo wa siasa. Amedai wazi kwamba wakati wa biashara ya kisiasa umewadia, akionya kuwa mtu hatavuna alichopanda kama hakupanda kwa wakati.
Kasongo aende asiende? Kasongo ni bye bye si bye bye? Ni mwizi si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani aliua watoto wa Gen Z?
Hizi sasa zinaendelea kuibua hisia mseto, Hasa kuhusiana na mrengo zitakaochukua.